Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika press conference ambayo klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kuifanya, ambapo press conference hii ilikuwa ikielezea kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day kinachotarajiwa kufanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023, ambapo Simba wameweza kuweka hadharani siku ya leo kwamba kwenye kilele cha siku ya Simba Day basi klabu hii itakwenda kucheza na klabu ya soka ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ukiwa ni mchezo wa kirafiki wa kwanza wa Simba mbele ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa story kubwa ambayo imeweza kutrendi ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema afisa wa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo afisa wa habari huyu Ahmed Ally akiuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos, kwa upande mwingine ameweza kutupa kijembe kizito kwa watani wao Yanga Sports Club na kusema kwamba kuna mchezaji au walisajiliwa lakini wachezaji hao si wachezaji kweli, basi majembe ya Simba ni majembe kweli kweli, ama wachezaji wapya wa Simba ni majembe kweli kweli. Ambapo Ahmed Ally, tunanukuu maneno ambayo ameweza kuyasema. Ahmed Ally ameweza kusema hivi: "Baba mimi nataka bwana", akimaanisha kwamba huyu ni mchezaji ambaye alikuwa akitambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kuimba nyimbo ya Amapiano, ambapo kwa upande mwingine huyu si mwingine ni Makudubela Skudu, mchezaji ambaye kwa upande mwingine alitambulishwa kwa utambulisho wa aina yake huku akiimba nyimbo ya Amapiano. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia Ahmed Ally ameweza kusema kwamba Simba inakwenda kuwaonyesha wachezaji kweli na si wale wachezaji ambao wanaimba baba mimi nataka bwana. Sasa kitendo cha ndugu Ahmed Ally kuongea maneno haya basi kimeweza kuwaibua mashabiki wa Yanga pamoja na kiongozi wa Yanga kuweza kukashfu kitendo cha Ahmed Ally kusema kwamba mchezaji anaimba kwamba baba mimi nataka bwana, inakuwaje mtoto wa kiume anaimba baba mimi nataka bwana? Sasa kupitia Jimmy Kindoki, mchambuzi ama huyu ni mshabiki wa Yanga Sports Club, ameweza kufunguka maneno mazito yanayosema hivi. Cha kwanza amekiposti kipande cha video kikimwonyesha ndugu Ahmed Ally akizungumzia hiyo sakata kwamba baba mimi nataka bwana, kisha akaandika hivi: tunampa siku 3 ameomba radhi. Tukiwa kama wadau wa mpira tuendelee kukumbushana juu ya kauli zisizofaa kwa viongozi wa mpira ili kuepusha chuki zisizo na maana kwenye mpira wetu, huku tukienzi tunu yetu ya amani tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kutokana na hiyo tunampa siku 3 mtu huyu aliyetoa kauli isiyofaa na yenye kujenga chuki kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuomba radhi, lakini pia kumvunjia heshima mchezaji ambaye kimsingi tunapaswa kumuonyesha amani na upendo wetu ambao tumekuwa tukijivunia tangu enzi na enzi. Tunaomba atumie njia hii hii aliyotumia kukashfu ndio atumie kuomba radhi. Kinyume na hapo atakuwa anapanda mbegu isiyokuwa na mavuno mema. Tunawakumbusha viongozi na wa vilabu vya nchi hii kujitofautisha kati yao na mashabiki, wazingatie maadili yanayoongoza na sio kuweka ushabiki kwenye mambo yasiyohitajika ushabiki. Kama mnataka kuwa mashabiki basi acheni hizo kazi mje huku, lakini sio haya yanayoendelea. Tukemee na haikubaliki hata kidogo. Huyo ni Jimmy Kindoki akikemea kitendo cha kilichofanywa na Ahmed Ally, meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kupitia Haji Sunday Manara, naye kwa upande wake ameweza kukiposti kile kipande cha video, kisha naye pia akaandika hivi: hiki ni kiwango cha juu cha disrespect kwa football yenyewe. Na kila nikikumbuka Ally Kamwe alivyoshambuliwa kwa kile alichosema juu ya kocha Mgunda nasema ah, okay. Ambapo ikumbukwe Ally Kamwe alisema kati ya Andazi na Juma Mgunda basi bora Andazi kuliko kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo kwa upande wa Manara akikumbuka juu ya kile alichokisema Ally Kamwe juu ya kocha Juma Mgunda, basi anaishia kusema ah, okay. Kisha akamalizia na kusema hivi: tuendelee kuteleza na kukubali kujirekebisha. Leo mchezaji akatafute bwana. Huyo ni Haji Sunday Manara akimalizia hivyo kwamba mchezaji inakuwaje akatafute bwana. Kama ni mdau wa michezo, kitendo cha Ahmed Ally kuzungumzia kwamba mchezaji akatafute bwana, kwa upande wako umekichukulia vipi? Na je, majibu ya Manara pamoja na Jimmy Kindoki?